Okay. Mimi nadhani kutumia busara zaidi kuliko kanuni ndio kumetufikisha hapa leo tulipo. Unanielewa? Kama bodi ya ligi waliahirisha mchezo kwa kutumia kanuni, kitu ambacho kiko sawa kabisa. Unaelewa? Na ni kitu ambacho kinaeleweka. Walielewa malalamiko ya Simba, wakaona okay, kuna hiyo haja ya kuahirisha. Hata kama watu wengine hawataki kusikia hizo kanuni, lakini ni kanuni kweli zipo na watu walizitumia wakaahirisha huo mchezo. Kwa hiyo kama wanapanga tena tarehe ya mchezo kwenda kucheza, nadhani kama kuna hiyo haja bodi ya ligi kuanza kubembeleza vilabu vingine, I mean kwenda kumbembeleza Yanga kwamba no, unahitaji kuja kucheza. Waache Yanga waamini wanachokiamini, bodi ya ligi simamieni kanuni. Tarehe 15 ikifika hawajapeleka timu, fuateni kanuni inavyotaka. Unajua hii kuendelea kuwabembeleza watu ndio tunarudi pale pale kwenye kufanya hivi vilabu kuonekana ni vikubwa kuliko bodi ya ligi. Unanielewa? Ni sign ya weakness kuita club ambayo tayari mshatumia kanuni kufanya hayo maamuzi, then mnawaita kujadili tena. Mnajadili nini? Unanielewa? Kwa hiyo mimi nilikuwa natamani pengine hicho kikao kisiwahusishe bodi ya ligi kwenda kuwabembeleza Yanga kucheza huo mchezo ambao wao wenyewe wanasema kwamba hawako tayari kucheza. Labda tu waende kujadili kwamba hii mechi tunaenda kuichezaje, sio kwamba bwana mnatakiwa mcheze, kwa sababu hata hii pressure ambayo tunazungumza kwamba leo serikali pia kumekuwa na hizo pressure, ni vitu ambavyo vinatengenezwa. Mimi naweza nikakwambia Pomkai, hii issue ingekuwa ni Namungo na Coastal Union tusingefika hapa, hata hiyo pressure isingekuwepo.
Yeah.
Lakini kwenye ligi hiyo hiyo ambayo kuna Simba na Yanga na hivyo vilabu vingine, hivi vilabu viwili vinaonekana ndio wanufaika wakubwa wa hizo busara sijui na hekima kuliko kanuni. Kwa hiyo basi ingefikia hatua bodi ya ligi tungekubaliana tu kwamba hatutatumia kanuni kwenye ligi yetu. Tutakuwa tunatumia busara. Ili jambo likitokea tunakaa wazee, bwana ili jambo linatakiwa kuwa hivi. Lakini kuwapa wao priority kuliko vilabu vingine ndio kumetufikisha hapa vilipo. Kama bodi ya ligi mlikuwa na uhakika na mlichokifanya, si ndio? Simamieni kanuni, hamna hata shida kubembelezana.
Yeah. Na Jemedari, mpaka hapa tulipofika tunaweza tukaweka kauli nani ni kiini cha tatizo mpaka hapa tulipofika?
Yes.
Manake Yanga alikuwa wanatumia wazee, wanajitokeza, wanazungumza, wanakwenda kasi.
Mimi hapo mimi sitaki turudi nyuma, kwa sababu hili sio jambo la leo, tumelizungumza sana na kila mmoja wetu hapa ametoa views zake akiamini nani amekosea, nani hajakosea, nani amekuwa chanzo, nani amekuwa sio chanzo.
No. Yeah. Kabisa. Sahi, sahi.
Tumekuwa na mawazo ambayo kila mmoja ameyawasilisha kwa muda mrefu.
Yeah, kabisa, kabisa.
Mimi napenda hii tunavyozungumza sasa, nafikiri tuzungumzie hapa hapa tulipo hapa hapa na tunatokaje.
Yeah. Yeah.
Na nimepata maelezo kidogo ya kikao kumbe kilivyokuwa Dodoma. Kikao kiki kwa Dodoma cha wizara na TFF na bodi.
Viongozi. Yeah.
Na taarifa nilizokuwa nazo kwamba wizara imeridhia mechi ichezwe.
Okay.
Sawa? Yes. Kwa hiyo hapa kinachofanyika ni maelekezo ya kuwa bodi wao wazungumze na kamati ya utendaji ya Yanga kama wao ndio wenye mamlaka ya kuongoza Yanga na sio mtu mwingine yoyote, sio wazee, sio watu waliokaa mtaani. So in case of anything huko outcome ni ya wao kama viongozi na wala sio ya watu wa nje.
Yeah.
So kwa hiyo kikao ndio maana wanasema yani kikao kitakachojadili ligi, I mean mechi, sio ticket, sio kiwanja and so on so, lakini wakijua kwamba nyinyi ndio wenye mamlaka ya kuongoza na nyinyi ndio wenye mchezo na sio tunaowasikia huko nje.
Mamlaka.
Hicho ndio ambacho nimekipata.
Kwa hiyo kwa.
So to me I think ni sawa sawa. Na maelezo pia ninayo ni kwamba pia hata board ilitaka kuwa wagumu kwamba hapana, kwa nini tumeshasema utaratibu ufuatwe, lakini busara wakaambiwa zungumzeni nao. Lakini ni kwamba wao wako kwenye msimamo wao bana, asiyekuja kwenye mechi, yani mechi iwepo alafu tuanzie hapo.
Lakini huoni katika maelezo ambayo umeeleza hapo,
Yep.
ni kweli ni walezi, lakini ni kama kuna mambo yanalelewa lelewa hivi na baadaye anaweza akaleta shida jemedari.
Pomkai, mimi nakuelewa sana na niliwahi mimi kuzungumza huko nyuma na nimezungumza mara kibao hapa, leo nimerudia.
Nadhani umenielewa nini namaanisha swali langu. Yeah. Yeah.
Sisi kama jamii ndio tumezifikisha hizi timu hapa, sio mtu mwingine yoyote. Kuna wakati utawalaumu hawa watu walioko sasa, lakini kidogo kidogo tunatoka tulikokuwa, tunasogea mbele. Na ndio maana mimi hatua hii nasema itusaidie kutoka hapo kusogea hatua nyingine zaidi.
Yeah.
Kwa mfano, zamani unajua, pamoja na kanuni kuwa zinazungumza wazi, timu ngeni itakaa wapi, mwenyeji itakaa wapi, ilipokuwa inafika mechi ya Simba na Yanga, huo utaratibu ulikuwa ufuatwe.
Kabisa.
Sawa? Na watu walikuwa hawajali kabisa. Yaani Yanga watakaa upande wao ule ule ambao nyuma wao kuna mashabiki, na Simba watabaki kule kule hata kama kwenye mechi hiyo wao ni wageni.
Njano kijani, nyekundu nyeupe.
You see, tulivyoanza kutumia huo utaratibu, mimi nilikuwa sehemu ya TFF na watu wapo waliokuwa ndani walikuwa wanapinga, hawatakubali wale, watarusha mawe sio nini.
Yeah.
Mpaka leo Simba wakijua wao ni wenyeji wanahama huu upande wa kushoto wanakwenda kukaa kulia. I mean wageni wanakaa kulia, na Yanga wakijua wao ni wenye mechi tu wanatoka huko wanakaa upande wa Simba huko, sio?
Yeah.
Na kila mtu amezoea.
Ameridhika. Yeah.
Kumbe jamii hii hii ndio iliyowafanya. Mimi nataka kuwakumbusha wakati fulani, mpira wa Tanzania kwa miaka ya karibuni ulianza kuonyeshwa na G-Sport. Mnakumbuka?
Yeah.
Simba na Yanga walikuwa wanacheza mechi saa 8.
Ni kweli.
Saa 8 mchana walikuwa wanacheza. Kanuni zetu za leo zinazungumzia saa 8. Simba na Yanga wanacheza saa 8.
Wachezi
Sawa? Hawachezi kwa sababu hata ukiugusa jamii itaanza kusema, unajua mechi ya Yanga, mechi ya Simba, hakuna, sio mtu atakugusa. Come on man. Lakini huko tunakoiga nani acheze saa 8?
wote wanacheza.
Sawa? Si ndio tunakoiga? Na ndio maana wale wazungu wa G-Sport walikuwa wanaruhusu tu timu zote, lakini leo mzee ukianza hata Azam TV watakuja, haya unajua biashara si na nini, na nyinyi ndio watu wenu ambao wanakupeni pesa, mtaanza kuwasikiliza wao. Siku moja niwahi kusema hawa wadau wanaoingia kwenye mpira, they are not technical people.
Yeah.
Hatuwezi kuchukua mamlaka yetu ya kiufundi tukawapa wao watuamlie ligi ziendeje. Tukikubaliana na hicho tu, sawa, tutaingia kwenye mizozo, kwa sababu yeye kuambia kuhusu biashara peke yake, lakini kuna mambo ya kiufundi hayo inabidi yabaki kwetu sisi. Sawa, nataka niwape mfano leo, sijui kama niwahi kuwa hapa siku moja.
Yeah.
Siku moja mimi nilikuwa na kufanya draw, nilikuwa mkurugenzi wa mashindano pale TFF. Nafanya draw ya nusu finali na finali ya mechi za FA. Mzozo ulikuwa mingi. Na mimi nishachagua Idi Moshi Mnyamwezi yuko pale. Simba hawataki. Hawataki Simba. Tena unaongozwa na mwenyekiti wangu wa kamati ya mashindano Geoffrey Nyange Kaburu, makamu wa rais wa Simba. Anaona pale kutafanyika ujanja ujanja wao si nini nini, na huyu mtu wa Yanga alikuwepo. Tukafika mpaka kwenye Azam TV. Watu wa Simba, mzee Kisiwa alikuwepo, Saidi Tuli alikuwepo, wote wale hawataki, wanatamani tena kutoka na mtu wa Azam anasema tu wachukue wale wa timu zenyewe ndio zikachezesha ile draw. And I was like, hey, jamani, nikamwambia sikiliza bana, sisi ni partner wako, lakini hili shindano la kwetu sisi, hili jambo la kiufundi, hauna hiyo mandate ya kutuambia sisi namna gani ya kuliendesha.
Yeah.
Sawa? Mimi nishaleta mtu na nishaongea na katibu mkuu, amekubaliana na hichi ninachokifanya mimi, so nafanya kwa utaratibu. Wewe hujui kitu hiki. Sawa? Leo is a top guy. Tukafanya pale walichokuwa wanakiogopa hakikutokea, kikatokea kile walichokuwa wanakitaka, then we finished it. Hizo ndo timu zetu zilivyo. Mimi nikizungumza, I'm talking with experience.
Yeah.
Sizungumzi tu. Sawa? Ndio maana nasema tumetoka kidogo kidogo. Leo hawezi tena vilabu vile kusema mbona afanye fulani si huyu si asimtaki. Unaona TFF wanaweka watu wao wanafanya draw, lakini mimi niliset hiyo standard. I said no to it. Na niliambiwa ili we Makonda ili litakuja kwako, nikamwambia bora nifukuzwe. Sawa? Leo tunazungumzia haya yote haya.
Yeah.
Na ni kwa sababu jamii yetu hii imezibeba hizi timu kama mtoto wa mwisho.
Kuna kitu ambacho umekizungumza Evans.
Kama mtoto wa mwisho. So we have to tutoke huko, wajione na wenyewe kama ni timu kama timu zingine. Hiki hakiwezi kutokea kama hakutotokea scenario itakayotuondoa huko. Sheria ya Bodmas, zamani watu walikuwa wachezaji, unajua kwa nini wakiwa free, wakiwa kuna wakati wanakuwa uhuru. Zamani wachezaji walikuwa wako kwenye matatizo matatizo mpaka ilipotokea kesi ya mtu, alafu ile kesi ikaruhusu sasa wachezaji wengine kufanikiwa na hukumu ya ile kesi.
Yeah.
Sawa?
Yeah.
Hii hapa hii ndio itakwenda kututoa kuvifanya vilabu vingine navyo visionekane kama ni vilabu yani vinacheza ligi tofauti.
Legelege.
When it comes to Simba na Yanga, kila mmoja anahofia why? Na hivi ni vilabu tu.
Evans, unakumbuka juzi kwenye Joga Bonito nilikwambia nitafurahi sana msimu ujao nikiona kwenye ratiba Ya ligi kuu msimu wa 25-26 Simba na Yanga zina mechi saa 8.
Wewe utafurahi.
Mzee, na hakuna mtu. Mimi nimepita siku moja uwanja wa Taifa peke yangu nikaandika mechi saa 8 mchana Dar es Salaam, degrees of centigrade 33, timu zinacheza. Kama hiyo adha inapatikana Azam, wanapata JKT, wanapata Ken Gold. So, Yanga na Simba wao wako zao smooth tu.
Mpaka Azam FC nao.
Kwani ni wakubwa?
Wako Azam ni nani?
Mimi nishakwambia hapo.
Azam sehemu moja tu ndo acheze saa 8. Dar es Salaam Chamazi. Akipangiwa KMC atacheza saa 8, akipangiwa JKT atacheza saa 8.
Yeah.
Akienda nje anacheza saa 8. Dar es Salaam Chamazi mechi yake atacheza saa 1 usiku yeye.
Yeah.
Sawa? The rest hawa wakubwa wengine they don't test it. Sasa unakuja na ligi ina double standard.
Yeah.
So huko tutaondoka hata mtu akiambiwa bana saa 8 atacheza. Hii scenario itatusaidia.
Endapo pia tutaisimamia vizuri jemedari.
Mimi na
Tusirudi nyuma tu.
Na
yani
Hivi hivi.
kwenda kuelekea haiwezi kuwa.
Tusirudi nyuma tu.
Au msimu tungemaliza kwanza, tumalize huu msimu kwa busara.
Busara gani?
busara gani?
Twende hivi hivi.
Busara gani?
Alafu mwakani tuanze nginja
Yani
No,
nginja.
oh.
unajua issue ni moja.
Busara tushazitumia huko nyuma ndio zimetufikisha hapa. Twende hivi hivi ili msimu ujao lungu tulio linatumika.
Issue mimi nilivyozungumza juzi hapa nikasema watu waache kutumia busara, watumie kanuni.
Yeah.
Watu hawakunielewa. Watu waliandika makala huko, sijui hakuna sehemu busara haitumiki na nini. Lakini guys, imefika hatua kanuni inabidi zifuatwe. Umeona? Yaani ukifuata kanuni ligi itakuwa sawa. Lakini wazee wenyewe wanakuambia unaweza ukamshusha Yanga daraja, unaweza ukamshusha Simba daraja, eh? Huwezi kumpoka pointi. Unahisi nini kitatu? Kiongozi wa bodi ya ligi anakuambia kauli kama hiyo. Ni nini kinaendelea? So huu ukubwa tumeutengeneza sisi wenyewe kwa Simba na Yanga, nao wanavimba.
Sasa unajua mimi napenda pia baadhi ya message ambazo wasikilizaji wetu wanatuandikia. Mkabi hapo anasema, jemedari, maneno haya ungeyasema tarehe 8 ningekuunga mkono, lakini kwa nini leo ndio useme hivyo?
Nani?
Msikilizaji huyu anaandika ujumbe.
Kwamba
Mkabi Amon anasema, jemedari, maneno haya ungeyasema tarehe 8 ningekuunga mkono, lakini kwa nini leo ndio useme hivyo?
unajua tuna shida moja hivi.
Yeah.
Hao ni wasikilizaji wetu.
Kabisa.
Sawa. Wanatufuatilia na sisi kwetu wao ni watu wa thamani.
Yeah.
Sawa. Na ni washabiki ambao wamegawanyika.
Sahihi.
Ni either Simba ama Young Africa.
Sahihi.
Lakini kama sisi tu hapa mezani, na hii ndio kazi yetu ya kila siku. Kuna wakati tunasahau vitu tulivyovisema. Wao pia wanasahau yaliyopita.
Semwa.
Wanasikiliza hiki kilichotokea leo, wanakuhukumu au wanajaji kuanzia leo.
Yeah.
Sawa? Mpaka mimi nimerifaa 2022. Barua mimi ninazo ya TFF na Yanga 2022. Si ndio? Nimesema ligi si ya mwaka huu ambao watu wakusajili watoto vijana.
Yeah.
Si ndio? Kwani huko kote kulikuwa unatumika nini?
Busara.
Ndio hiyo ambayo imetufikisha tulipo. Mimi tarehe 7 nilikuwa Mwanza mwezi Machi. Kulikuwa na mechi ya JKT.
Yeah.
Tabora walikuwa wamehamishwa kiwanja wanacheza pale. Kiwanja chake kilikuwa kimefungiwa. Wacheza mechi tukawafunga. Baada ya kufuturu mimi niko zangu hotelini usiku sana ndio kulikuwa na ile taarifa kwa umma ya Simba.
No.
Baada ya ile taarifa kwa umma mimi nilikopi nikawawekea na nini? Kanuni. Muda una.
Tunarudi sasa hivi.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.